Dada vipi? Anageuza shingo. Dada vipi? Anageuza shingo. Dada vipi? Kuna shida gani? Nikamwambia dada karibu basi kanisani. Kumbe bwana pale alishanataga. Alishanataga muda mrefu eti. Alichokuja kunisimulia kwamba nilikuwa naenda hivi mbele nikashangaa tu haziendi. Narudisha nyuma nashangaa hatua nyuma hazirudi. Kwa maana kimeumana. Kimeumana kwa Yesu, kimeumana. Na tunapoondoka tunatangaza anga, wachawi wote atakaporuka, nasema wanake kwa jina la Yesu. Hata iwe Ugale, iwe mashariki, iwe magharibi, hata kama upo hapo uanze kunata kwa jina la Yesu. Nasemaje? Hata kama upo hapo uanze kunata. Lakini usalama kama anakuja kwa Yesu anasamehewa.
Amen.
Tena tena ninate. Ukija kwa Yesu unasamehewa. Lakini ukitoka kwenye ardhi ukaondoka ukaendelea kuroga, lazima unate. Lazima unate. Na siku moja utaaibika. Sasa nikamwambia dada karibu ndani, kumkaribisha yule dada. Bwana. Kumbe ana mapepo ya kifafa. Anasema naweza kaanguka hivi. Akishaanguka hivi anajikojolea hapo hapo, anajinyea hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Anajikata ham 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 ham. Kama ni saa moja anaweza akajing'ata mpaka saa 8 usiku. Akiwa amebeba simu yake kichwani, amebeba bidhaa yake, anatembea hivi, anaweza kaanguka tu. Anaanza ham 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 ham. Ni shida, anarusha miguu, nguo zote zinafunuka. Lakini Yesu ni wa huruma, nataka nikwambie.
Amen.
Ikiwa sauti ya Bwana jioni ya leo ina mpango mkakati na maisha yako, anahitaji kusaidia. Yule dada, kitu kilichotokea, kuna wakati alikuwa kwa nyumbani, anaona mtu anakuja amevaa nguo nyeupe. Akiona mtu anakuja na amevaa nguo nyeupe, yule dada anakurupuka, anatoa nguo zote, ni mwanamke, anatoa nguo kuanzia juu mpaka ya ndani yote, anabaki kama alivyokuja. Anaanza kukimbia makaburini, anakimbia makaburini, anakimbia. Akifika pale makaburini anasimama na nyoka hivi, anaanza kuangalia kulia, anaangalia kushoto, anaangalia kule, anaangalia kule. Maisha yake ndio yalikuwa ni hayo. Sema wapigwe, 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 wapigwe.
Pigwe, wapigwe, wapigwe.
Sema wapigwe. Sema watandikwe.
Wapigwe.
Waachie maisha yako. Waachie maisha yako. Waachie maisha yako. Inauzi. Inaumiza. Ona yule binti ameteseka. Ameteseka ndani ya muda mrefu. Ona kila siku, kuna wakati hazipiti siku mbili anavua nguo zote anaenda makaburini. Anakuwa uchi wa mnyama. Ufahamu ukirudi ndio anaanza kuokota mabox, anaanza kujificha. Anachukua na lingine anaficha huko. Ndio anaanza kupita za vichochoroni chochoroni, akili zimerudi ndio anaanza kuingia mpaka nyumbani. Alilala kitandani, anaamkia makaburini. Yaani huyo sio ushuhuda wa kwenye Biblia, nimekutana naye mimi mwenyewe. Dada alikuwa kuna wakati anakuwa kichaa kabisa. Alikuwa na mapepo na majini ya Kiarabu. Lakini majini ya Kiarabu wala majini ya nani hayana sauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina la Yesu ni kiboko ya majina yote.
Amen.
Tumepewa jina la Yesu ni nguvu kuliko nguvu zote. Tumepewa jina la Yesu ni zaidi ya majina yote. Tumepewa jina la Yesu ni zaidi ya mijengo, zaidi ya uchawi, zaidi ya ushirikina, zaidi ya kila kitu. Haleluya. Hitimisho. Hitimisho. Yule dada nikaanza kumwombea. Kumwombea kwa jina la Yesu anashuka na mapepo. Kwa jina la Yesu anashuka na mapepo. Kwa jina la Yesu anashuka. Ikafika dakika ya mwisho, hali ya kuanguka ikaondoka kabisa. Hali ya kujinyea kitandani akiwa kitandani ikaondoka. Kujichafulia kitandani ikaondoka. Sasa ni mzima, yuko Njombe, anamtumikia Bwana.
Hujaja, nataka niongee na wewe ndani ya dakika 2. Wewe ni shahidi mwenyewe kwenye moyo wako, mateso, maumivu, jinsi unayopitia. Sikiliza nikwambie, usilidharau tatizo. Tatizo lolote ukilidharau linakuwa. Yesu ameleta watumishi kutoka mbali. Kuna mkono wa Bwana unataka kusaidia siku ya leo. Mungu ameona peke yako huwezi. Kama una ugonjwa wowote, uchumi wako unakataa, maisha yako yanakataa, umekuwa ni mtu kama unaishi kama umelaaniwa, umekataliwa hivi, wewe mwenyewe shahidi. Kuna wakati unaona kabisa ndoa yako inayumba kama mtumbwi upo kwenye maji. Kuna mambo mengine unayapitia unasema hivi, mimi na mikosi gani? Wewe mwenyewe shahidi. Basi kwa miguu yako unaweza kusogea hapa tuombe. Kwa miguu yako unaweza ukasogea hapa tuombe. Kama Yesu aliwatendea wale wengine, na wewe anakufanyia sisi. Njoo. Usione aibu. Biblia inasema ukiniona aibu mimi duniani mbele za watu